Na kwa kuanzia tuanzie huko Gabon, kwani rais wa nchi hiyo ametoa wito kwa marafiki zake duniani kote kupaza sauti zao kuhusu mapinduzi yaliyotokea nchini mwake. Katika ujumbe wake kwa njia ya video iliyorekodiwa katika eneo ambalo bado halijabainishwa, imekuwa ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kampuni ya mawasiliano iliyokuwa ikifanya kazi na ikulu ya rais wakati wa uchaguzi imewasiliana na BBC ili kuthibitisha ukweli wa video hiyo na kudai kwamba wameombwa na ofisi ya Bongo kuisambaza. Mapinduzi hayo yametokea leo hii baada ya jeshi kudai kwamba uchaguzi uliofanyika hivi karibuni haukuwa huru na haki. Zaidi na David Nkya.
Wanajeshi na raia hawa wakishangilia baada ya kutangazwa mapinduzi nchini Gabon. Ni mapinduzi ambayo jeshi linasema yametokana na udanganyifu mkubwa katika uchaguzi mkuu wa hivi karibuni.
Au nom du peuple gabonais.
Mpaka sasa hakuna aliyetajwa kwamba ndiye atakayechukua madaraka ya Rais Bongo, lakini kiongozi wa mapinduzi nchini humo Brice Oligui Nguema amesema baada ya kuwepo kwa uchaguzi uliokiuka misingi ya demokrasia, jeshi limechukua madaraka.
Au nom du peuple gabonais.
Kwa jina la watu wa Gabon na taasisi zote zinazohusika, tumeamua kutetea amani kwa kuondoa utawala uliopo. Kwa maana hiyo, uchaguzi mkuu wa hivi karibuni pamoja na matokeo yake batili yamefutiliwa mbali. Mipaka yote imefungwa mpaka pale tutakavyoamua vingine. Wizara zote za serikali zimefutwa.
Akiwa ameketi katika kile anachotaja kama chumba kilichomo ndani ya makazi yake, Rais Bongo ameitaka jumuiya ya kimataifa kuyapinga mapinduzi hayo aliyoyaita ni batili na kumrejesha madarakani.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon.
Mimi ni Ali Bongo Ondimba, rais wa Gabon. Nipo hapa kutuma ujumbe kwa marafiki wote ambao tunao duniani, kupiga kelele kwa watu wanaonishikilia. Mtoto wangu yupo ameshikiliwa mahali na mke wangu yupo kwingine. Kwa sasa nipo katika makazi yangu, hakuna kinachofanyika na sijui nini kinachoendelea. Kwa hiyo ninawaomba mpige kelele, ninakushukuruni.
I'm thanking you.
Tume ya uchaguzi nchini humo ilisema Rais Bongo alipata chini ya thuluthi mbili tu ya kura katika uchaguzi mkuu ambao upinzani ulidai kwamba ulikuwa na udanganyifu. Mkazi huyu wa Port Gentil anasema kile alichokisikia wakati mapinduzi yalipotangazwa.
N'étant pas à Libreville,
Siko Libreville, lakini niliamshwa na rafiki yangu aliyenipigia simu kusema kuna mapinduzi ya kijeshi. Kulikuwa na taarifa ikirudiwa rudiwa mara kwa mara kwenye channel mbili za runinga za kitaifa.
ce que je vois, c'est des soldats des forces de défense gabonaises.
Ninaweza kuona wanajeshi kutoka kwenye vikosi vya ulinzi vya Gabon, kutoka jeshi na kutoka kwa Red Berets.
Il y a l'armée de terre, il y a les bérets rouges, il y a la garde républicaine, il y a la gendarmerie.
Pia kulikuwa na walinzi wa rais, na kwa namna nilivyoona ni kama kulikuwa na vikosi vyote, vikosi vya ulinzi na usalama vya Gabon.
Tous les corps, ce sont les forces de défense et de sécurité du Gabon. N'étant pas à Libreville, j'ai été réveillé par un ami qui m'a de sécurité du Gabon.
Mapinduzi ya Gabon na Niger ni ya hivi karibuni zaidi katika kile kinachoonekana kuwa mwelekeo unaongezeka wa uingiliaji kati wa kijeshi katika serikali za eneo la Afrika Magharibi na Kati. Mwaka jana kulikuwa na mapinduzi katika nchi tano za Afrika ambapo tatu ziliishia bila mafanikio, ikiwemo Guinea Bissau, Gambia na taifa la kisiwa cha Sao Tome and Principe, na mapinduzi yote mawili nchini Burkina Faso yalifanikiwa. Mnamo mwaka 2021 kulikuwa na majaribio sita mapinduzi barani Afrika, manne kati yao yakifanikiwa. Kwa ujumla, Afrika imekumbwa na mapinduzi mengi kuliko bara lolote lile. Kati ya mapinduzi 18 yaliyotokea duniani tangu mwaka 2017, yote isipokuwa moja nchini Myanmar mwaka 2021 yametokea barani Afrika. Mwaka jana, mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alielezea wasiwasi wake kuhusu kuzuka upya kwa mabadiliko ya serikali kinyume na katiba barani Afrika. Licha ya wasiwasi wake, nchini Gabon tayari jeshi limesambaa katika sehemu mbalimbali nchini humo kuongeza ulinzi, huku likiendelea kusherehekea kuondoa utawala wa familia ya Bongo madarakani uliodumu kwa zaidi ya miaka 50. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, ni taarifa yake David Nkya. Kufuatia mapinduzi hayo nchini Gabon muda mfupi uliopita, nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab aliyeko Uingereza, na kwanza nimemuuliza, je, hali hii ilikuwa imetarajiwa kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi ambao ulifanyika Jumamosi?
Kabisa kabisa, ikitarajiwa kwa sababu uchaguzi ulifanyika kwa njia ambazo wengi wanaona kwamba hazikuwa sawa, zilikuwa si za haki na ilikuwa ni riba kwa mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika nchi nyingine za karibu na Gabon. Ingawa Gabon haiko Afrika Magharibi, iko Afrika ya Kati, lakini ukitazamiwa kwamba pengine majeshi huenda yakachukua hatua ambayo wamechukua hii leo alfajiri.
Familia ya Rais Ali Bongo imetawala kwa miongo zaidi ya 4. Je, ni jamii yenye ushawishi wa kiasi gani hata kimataifa?
Kimataifa, kwa sababu kuna shutuma kwamba Rais Ali Bongo aliyepinduliwa alikuwa anaandaa mpango wa kwamba baada ya yeye kuondoka madarakani urais urithiwe na mwanawe Nuruddin ambaye hivi sasa naye pia yupo kizuizini, ameshikwa na wanajeshi hawa waliowapindua. Kama unavyofahamu, Gabon ni nchi ambayo ilikuwa ikitawaliwa na Wafaransa, lakini tangu mwaka jana imeingizwa pia katika Jumuiya ya Madola ambayo iko ni ya nchi ambazo zilikuwa zamani zikitawaliwa na Uingereza, na ni Rwanda na Msumbiji ambazo ni wanachama wa jumuiya hiyo ambazo hazikutawaliwa na Uingereza. Kwa hivyo Gabon pamoja na Togo imekuwa ni wanachama wapya wa kutoka madola yaliyokuwa chini ya Ufaransa na kuingia huku katika kundi hili la nchi zizungumzazo Kiingereza. Bila shaka Umoja wa Mataifa na pengine wa Muungano wa Afrika utapiga kelele kwamba demokrasia imekiukwa, lakini vile vile tukumbuke kwamba wengi wanajua katika jumuiya ya kimataifa uchaguzi katika Gabon ni uchaguzi ambao haukuwa wa haki, huu uliofanyika Jumamosi iliyopita. Kuna mambo mengi ambayo hayakufanywa kwa njia ambayo inastahiki kufanywa katika demokrasia ya kweli.
Na lakini sasa kwa hiki kufanyika wakati huu kinatuma ujumbe gani kwa mizizi ya utawala wa jamii hiyo ya Ali Bongo?
Kwa hakika katika utawala imekwisha, hilo halina shaka kwamba hivi sasa zile enzi za Bongo ambaye baba yake Omar Bongo alikuwa akitawala, alafu akaja mwanawe Ali Bongo, enzi hizo hivi sasa zimekwisha. Sasa Gabon ni nchi ambayo inaelekea katika mkondo mwingine wa kisiasa, na tutumai tu kwamba majeshi yataongoza kwa muda kwa serikali ya mpito, utawala kwa mpito, na halafu kuandaa uchaguzi ambao utakuwa na utaonekana wa haki na wa sawa.
Pengine wewe ukiangalia mapinduzi haya ya kijeshi yanatoa funzo gani hasa kwa nchi za bara Afrika wakati huu?
Mimi si muungaji mkono wa utawala wa kijeshi, lakini ukiangalia katika nchi nyingi za Kiafrika utaona kwamba siku hizi majeshi yaliyopindua yameingia katika nchi ambazo demokrasia imekuwa ikichezewa. Hapakuwa na demokrasia ya kweli ukasema kwamba hapa watu walikuwa wakitawala kwa usafi, bila ya rushwa, bila ya ufisadi na kwa kufuata kanuni za kidemokrasia zilizopinduliwa. Takriban ni nchi ambazo zina madini au mafuta kama hivi Gabon. Utaona kwamba rasilimali ya nchi hizo haikutumiwa kwa manufaa ya wananchi walio wengi. Hapo vile vile kuna Ufaransa na jukumu lake katika nchi hizo, kwamba inaonekana kwamba iliwasaidia na kuwakinga wale viongozi ambao walikuwa wanaikanyaga demokrasia na kuwaminya wananchi wao. Ndio maana kuna hizi hasira ambazo ziko dhidi, zinalengwa dhidi ya Ufaransa vile vile, mbali na watawala waliopinduliwa katika nchi hizo.
Na basi ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab aliyeko Uingereza akichambua.